Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jolie Kabajungu. Niko hapa Marekani, USA, New York. Namshukuru Mungu sana kwa sababu aliniponya. Nilikuwa naumia mkono ni miaka mingi sana. Kama ni miaka mingi, ilikuwa karibuni miaka 2-3 yenye mimi nafahamu. Sasa sijui hii mkono sijui kenye kilifanya hii mkono. Niliamuka tu mkono inauma tu bure, sijui kama ni nini. Sasa siku moja nikaenda ona dokta, mkono iliniuma sana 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 sana, wandugu, siwezi, sina gisi naweza waelezea kusema muyue kama ilikuwa nauma sana. Ilikuwa nauma sana, sikuwa nalalia, sikuwa nalala kwa hii left hand side. Nikilalia then siwezi amuka. Inauma sana, natoa machozi. Inauma sana. Na hii mkono sikuwa na lift up. Sikuwa hata nanyangula kitu hivi, hata boxi, hata simu hivi nisiwezi nyangula. Then nikakuwa niko naenda kazini, nikasema si afadhali niache kazi. Afadhali niache kazi pahali ya kuteseka hivi, nateseka sana na siwezi wapatia ma excuse leo, kesho, kesho yake hawezi itika. Sasa siku moja nilikuwa nafuatilia watumishi, simkumbuke jina, kule Tanzania. Sasa siku moja nilionaka Bishop Elibariki Sumbe. Nilimwonaka ilikuwa 2020. Ilikuwa 2020. Wakati nilimuona sikumtia, lakini nikashika jina nikaitia mkichwa. Sasa siku moja nilikuwa nalala, niko natafuta tu, niko kitandangu, niko natafuta kitu gani kenye mimi naweza fanya like kia kunisaidia. Nikakumbuka kuko mtumishi mwenye nilionaka, lakini sikumsikilizaka. Nilimuonaka nikamtia tu ku TV dakika kidogo nikamtosha, nikatia venye mimi nataka. Ile wakati nilimtafuta nikamfuatilia. Wandugu, tangu nilipoanza mtafuta kuwatch channel yake ya Bishop Elibariki Sumbe mpaka leo hii siachaka kumwatch ama kumfuatilia ama kuenda live zake. Nakwambia hii mkono ambayo ilikuwa inaniuma sijui kama ilishaka wakati gani, sikumbuke na wakati iliachaka umu. Antuka nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu kwa hii generation yetu. Mungu anatupatia Musa, Mungu anatupatia mtumishi mwenye yeye peke alichagua. Ni neema sana. Uone hii tunasikiaka ile miujiza tulikuwa naisikiaka, tunaisomaka na Biblia tuseme, lakini leo hii tunaiona na macho, tunaigusa, tunaishi hii miujiza. Ingine siku moja pastor alikuwa anasema hii mwaka itakuwa mwaka baraka, mwaka ya miujiza, mwaka ya kwenda viwango vya juu. Akasema sasa wakati kama unataka mtembee na Mungu, wengine muishi maisha ya utakaso, maisha ya kufunga, ya kuomba, ya kujitakasa, ya msamaha, vitu ya vile kusema Mungu atembee na wewe. Na mimi nikakuwa niko nafanya vile. Sasa siku moja ilikuwa tarehe 30 ama 29 ya last year mwezi ya 12. Nikatoka kunyumba niko naenda kazini, nikaambiwa kama mimi napashwa kamata mfanyakazi mmoja nimchukue kwa kazi. Ni rafiki yetu tu kwa kazini. Sasa tuna drive tunafika mpaka kazini ku parking ya kazi. Then tunataka piga kona hivi ya kupark, hatujui kama truck ilitoka wapi, lakini mimi ile truck niliona mwenye alikuwa na drive ndio mwenye hakuionaga. Sasa mimi nikawaza ule kunapiga tu kona kawaida tu, juu truck alikuwa nyuma yetu, angepashwa simama aone si kama tuko napiga kona wapi, then apite. Truck ilitoka kule, Mungu wa miujiza, gari maki zilikuwa karibu hivi, ziligusana hivi gari, lakini hazikugongana. Gari yangu haikuharibika ama ya ule driver wa truck naye hakuharibika, hakuna mtu aliumia akatoka. Sasa asubuhi ile wakati nilimaliza omba, nikalala kidogo tu. Ni wakati niliomba Nikaota kusema niko naimba nyimbo yenye nasema Mungu ni mchungaji wangu. Hii nyimbo mimi naijua yote. Inasema Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Amenilaza katika majani mabichi. Hii nyimbo gisi, njo gisi nasema vile. Sasa wakati tulifika hapo kazi ndio nikafanya ile tukatafanya ile accident. Juu ile gari ingetugonga, tungekufa, gari ingeharibika, kila kitu kingeharibika. Hakuna mwenye angepona. Juu ilifika mbele yetu hivi tena ni gari kubwa sana. Ile truck za kabambi. Nikakumbuka nikasema yes, Mungu angana nipenda. Niko kumazabau ambayo inakubaliwa na Mungu, siogopi kitu. Nakumbuka kama Bishop Elibariki alisema kama mtu uko hapa uyo uko salama. Nikakumbuka kama ile neno ni ilikuwa yangu, niko kumazabau inayostahili. Antuka namshukuru Mungu. Ilikuwa siku ya ilikuwa Thursday, then Friday, Sunday nikasikia mtumishi anasema kuko shetani alipanga mipango mingi ya kuua watu kunjia maksida manini maki alipanga mipango ya kuua watu wa mingi wasifike kwa hii mwaka. Na mimi nikakumbuka kama na mimi nilikuwa katikati ya wale watu wenye wangekufa, lakini namshukuru Mungu na akasema tutoe sadaka ya shukurani. Hakika sitoe kwa kujisifu, mimi natoa kufatana gisi Mungu aliniokoa, singekuwa leo hii tena. Na ingine nashukuru Mungu, mtoto wangu walimkamatia appointment, nilimake an appointment ya kuvisit tu just doctor. So wakati nilienda kwa daktari, daktari akaniambia mtoto anapaswa enda fanya x-ray, anapaswa enda fanya x-ray. Nikasema x-ray ya nini? Akasema anaona like ma testicles zake haziko mzuri, hazikai vizuri. Nikasema okay, lakini nikakumbuka kama niko kumazabau inayostahili. Nikasema okay, nikaenda. Nikaenda wakamfanyizia x-ray. Wakati walifanya x-ray wakasema still ma testicles zake haziko mzuri, wanapaswa enda fanya operation. Mwezi ya kwanza hii tarehe 21 wakanipatia appointment ya kuchukua mtoto ku operation. Hakika wandugu nawaambia, nikakumbuka kama operation, kama ni operation ya Mungu itafanyika, kama sio ya Mungu haiwezi fanyika, kama ni milango tu ya shetani haiwezi weza. Nikabeba mtoto ku operation. Wandugu nawaambia, nilifikaka kule, daktari akaniambia mtoto hana shida. Namshukuru Mungu wangu sana. Nikaambia dokta, nikamwambia hakika Mungu ananipenda. Huyu mtoto ni mdogo sana, angefanyiwa operation kesho angikomaa angeniuliza mami what happened, singekuwa na kitu. Ingekuwa siko kwa ile madhabahu, maybe ningefanyiziwa ile operation na mtoto wangu kesho na kesho yake angeniuliza vitu ya mingi. Lakini namshukuru Mungu ambaye alitupatia Bishop Elibariki Sumbe. Ni mtumishi ambaye anatumikia Mungu, ni mtumishi ambaye Mungu alimchagua kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya uzuri yetu, kwa ajili ya faida yetu. Mungu aendelee kumbariki. Mtumishi, Mungu aendelee kulinda, Mungu aendelee kuwezesha, Mungu aendelee kuwezesha mtumishi wake. Nilikuwa mtu wa kasirani, nilikuwa mtu mwenye siwezi samehe, lakini leo mimi napata amani. Naendelea kuwasamehe kila mmoja, naendelea kusamehe. Mbele hatukujuaka kama msamaha ni nini. Si tulikuwa najuaka tu kusamehe, unisamehe ile tu, lakini mroho kesho utaikumbuka. Lakini wandugu, nawaambia leo hii niko na amani ya roho. Sikuwa na amani, nilikuwa natamani hata nife, nilikuwa natamani hata nitoke mwa hii dunia, lakini leo najua kesho yangu itakuwa mzuri. Leo ninajua kama hata ikuwe nini, Mungu atanivusha tu. Namshukuru Mungu kwa madhabahu ya Vuka Yordani.